Kama tumetoka hapo kuwasikiliza wadhamini wetu, tunaenda segment ya pili. Wadhamini wetu Arafa Kids Wear wanauza nguo za watoto kuanzia miaka 0, ni kuanzia tu ile unawazo wa kumpata mtoto miaka 0 mpaka miaka 13. Wapo Iyumbu karibu na shule ya mfano ama shule ya sekondari ya Dr. Samia.
Ndio.
Ukifika tu pale pembeni utaona Arafa Kids Wear. Basi unaweza pia ukawacheka katika Instagram yao as Arafa Kids Dodoma au Arafa Kids Wear Dodoma. Pia ukaingia Play Store ama App Store ukadownload app ya wazi Arafa Kids Wear. Ndio wadhamini wetu hao hapo. Basi unaweza kupita ukaona pia. Sasa tupo katika, tutoka kitu kimoja tuongelee mtaa ama jamii, sio hivyo?
Ndio.
Na vijana.
Na vijana.
Hapa ndipo pamebeba jina la kipindi chetu, kijana na mtaa, sio hivyo? Tutoka tuongelee kitu kimoja. Unajua watu wengi wanasema vijana tumekuwa wazembe.
Ndio.
Sawa, ajira hamna, ila vijana hatujiajiri, vijana tu wazembe, vijana tu tumekaa, hamna tunachofanya, vijana tu wanakula bata, yani vijana. Sasa kijana anayesema hivyo, nachojiuliza, ukimwangalia ana simu kali, ukimwangalia anapendeza, ukimwangalia vijana sasa hivi kuna hadi zile sendo sio zinaitwa nini nini, zinaona 90 na huyo kijana anaonekana ana kazi na nini, anavaa ile pale, anapendeza, ana simu kali.
Anapendeza. Ndio.
Sasa unakuwa unajiuliza kwamba
Wengine wanaishi, wanasomesha
sasa afu ukiangalia vijana wengi sasa hivi wanapata watoto wakiwa bado sana, yani vijana miaka 20, 21, wengi sasa hivi wanapata watoto.
21, wana watoto.
Lakini ukimwangalia yule mtoto anamlea, mtoto anapendeza, anakula, anaenda vizuri. Kwa sasa hapa nakuwa nabaki kwenye ukakasi. Sasa vijana wewe anayesemwa hivi, mbona sasa tukija mtaa vijana maisha yake yanaenda?
Nadhani kwanza hapo kuna ishu kubwa ya namna tunavyoishi vijana wa sasa. Unajua kuna namna jamii inataka kukua, yani ili jamii iamini kwamba unafanya kazi, kuna namna labda wanataka wakuone umechafuka, labda niseme hivyo, labda umechafuka, umetoka labda kulima, umetoka kufanya nini, au umetoka kufanya ujenzi, umeona. Lakini kwa vijana wa sasa hivi, vijana wamejitokeza sana, vijana wanajituma, wanafanya kazi. Sema mazingira yetu ya ufanyaji kazi ni tofauti na mazingira kidogo ya nyuma, kwa sababu sasa hivi unaweza ukamkuta kijana ana simu nzuri ya bei ghali, anavaa vizuri na anafanya kazi, anajishughulisha labda na ujenzi, lakini wakati anatoka katika jamii yake kwenda katika kazi zake, anatoka katika ule usmart, kwa sababu vijana wengi ambao wanajishughulisha na hizo kazi sasa hivi ni watu ambao ni wasomi, ni watu ambao wanapenda kuwa smart, kuwa na muonekano mzuri katika jamii. Kwa hiyo anapofika labda kazini vile katika eneo lake la site, ndo anabadilisha, anavaa mavazi ambayo ni ya nini? Mavazi ambayo ni ya site, mavazi ambayo ni ya kazi. Sasa nadhani kitu kinachowapa shida watu wengi ni kutaka kuona namna ya zile kazi zinazofanyika na pia kutaka kuona labda ugumu wa kazi, labda unakuta labda kijana anafanya graphics, ni kazi pia, watu wamefanya graphics, wamejenga, watu tunaona wakina Adeyumu, tunaona watu kibao tu wanafanya graphics, wamefanikiwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo teknolojia pia, kuna kazi ambazo zinafanyika zaidi social media. Unaweza ukakuta kijana amekaa hapa tayari labda ameweka ramani WhatsApp ya eneo linauzwa. Ni moja kati ya kazi kama hivi za udalali, au ameposti magari yanauzwa, ukiangalia kama wakina Doto Magari, ile ni pati mojawapo ya kazi. Labda waseme wanataka tufanye kazi ngumu, lakini nadhani mwisho wa siku lengo la kazi ni kupata kipato, sio lengo la kazi sio kutoa jasho. Kwa hiyo hivyo
Hapo labda mimi mwenyewe nilikuwa na cha kuongezea.
ndio
Kwa mfano, unajua kuna mambo yamebadilika sasa hivi. Kwa mfano hata tukiongelea mambo ya kubeti, vitu vinapigwa vita sana.
sana,
Vijana wanabeti, wana nini, wana nini, lakini tunaongelea kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nasema sio mbaya kwa anayebeti, kwa sababu hasa kaa na shilingi 1000 akaseti hata mkeka wa timu zake, ile 1000 mtu anaweza akachukua hadi laki.
sio mbaya, ndio kabisa. Watu wanashinda
Anaweza kuna ile sijui jackpot, mtu anaweza kaka timu nyingi akatoka kwenye laki akaenda hadi kwenye milioni.
hadi kwenye milioni.
Mimi nasema kubeti sio mbaya, lakini issue ni moja tu.
Kwamba labda kwa nini na bet for what? Kwa unaweza nikakaa leo hii kupata mtaji, unajua mtu akupa ufanye vitu ni ngumu. Ndio maana ukija useme leo hii uchukue muda wako upite mtaani, hata kwa tu kijiweni.
Ni ngumu.
Unaweza kuona mtu anayeonekanaga tu ametulia, anaonaga kama anagamisha. Kaa naye kijiweni, piga naye story. Anaweza akakupa future vitu ambavyo unasema, kifanya kesho tunaingiza hela. Lakini shida inakuja mitaji.
Kweli.
Kwa pia sasa kama shida inakuja mtaji, mimi labda nikafikiria mishe yangu ambayo inahitaji labda 500,000.
Mitaji.
Najua kubeti.
Ndio.
Nikatafuta shilingi 10,000 nikaseti mkeka, kaniletea 500,000.
Ndio.
Ile 500,000 nikaiweka kwenye ile biashara nilikokuwa nahitaji. Sasa mimi kesho
Ndio, ndio.
unakuja uniambie betting mbaya, siwezi kukuelewa.
Hawezi kukuelewa.
Kwa sababu chochote unachokifanya mimi naamini ni kwa nini unakipata.
Ndio.
Kwa sababu the same unaweza ukaajiriwa ukapata hata milioni 10. Lakini kwa sababu kama ukiweka mazingira ya milioni 10 nipeleke sehemu fulani, bro, kesho utakuja una vile vile. Kwa kuna vitu
Kweli kabisa. Nadhani kwenye ishu ya kubeti, kubeti hakuna kujua. Labda uwe tu unajua kufanya zile chaguzi, unajua kufuatilia timu, lakini kubeti ni mchezo wa bahati nasibu. Kwa hiyo mi sisemi kubeti ni vibaya, ila inategemea unabeti vipi. Kwa mfano labda ubeti labda una 10,000 yako au 20,000, useme unabeti kwa ajili ya kupata mtaji fulani. Au sasa ndo wale vijana ambao watakuja kukumbwa na tatizo la pressure, kwa sababu unapokuja kuwa ule mkeka umechanika, yani haujafanikiwa. Tukitumia neno umechanika, nadhani labda kuna baadhi ya watu hawatatuelewa. Yaani ule mkeka wako, chaguzi zako hazijaenda sawa, ile inakuwa inakuletea wewe mshtuko mkubwa mawazo, kwa sababu tayari ulikuwa umeshaweka nia. Lakini kwa kuwa kubeti ni mchezo wa kubahatisha, inabidi kubeti, nadhani hii tusiifanye sana kama kazi, tuifanye kama yani kama burudani, sio burudani. Na pia unabeti vipi? Kwa mfano labda wewe kipato chako kwa siku ni 20,000, beti walao asilimia au tuseme 10,000, beti walao fungu la 10 la ile 10,000 yako, labda beti ya 1,000. Umeona? Lakini kuna baadhi ya vijana, kitu kinachosababisha watu wanakuwa wanatukosoa kwenye swala la kubeti, kuna baadhi ya vijana wameingia kwenye huu mchezo na kujikuta wanatoka mpaka nje ya malengo yao. Yaani watu wana biashara zao, unakuta mtu ana biashara yake labda mpaka ya milioni 3 4, mpaka anakuja kufilisika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kubeti.
Sasa hapo unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi napingana na jamii.
Ndio, ndio,
Sipo sana kwenye kubeti, lakini mimi ambacho napingana ni kitu kimoja. Napingana sana na watu kwa sababu kwenye kila kitu chochote ukitaka kukikosoa tutapata negative zake, si ndio hivyo?
ndio. Hiyo lazima, lazima.
Sasa mimi ninachosema ni kitu kimoja. Mara kijana unafanya nini? Inatokana tu una dream gani unachotaka kuifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona pia betting ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Mimi nina washikaji zangu wana drive.
Sawa, lakini isikufanye ukatoka kwenye malengo yako ya msingi.
Ndio maana point yangu ya kwanza nilosema,
Labda kama hivyo mtu anabetia mtaji, ushaona?
point yangu ya kwanza niliyosema ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna muda mwingine betting sio tu ni mbaya, sio hivyo? Ndio maana hata pia vijana wako pia wanaobeti wanaweza wakaitake hii point, ni kitu kizuri sana, sio mbaya, lakini create future. Kwa sababu unajua kitu kimoja, maisha ya vijana, vijana wana take sana risk.
Sana.
Ndio maana hata ukiangalia, hata ukifuatilia, unaweza kukuta hata kama mfano kijana kaiba sasa, lakini ukikaa chini ukitaka kujua source, unaweza kuta kafanya kile kitu kwa sababu alikuwa anahitaji labda ni ile hela, akafanya kitu fulani au akafanya vitu fulani.
Kwenye mambo mengi.
Vijana tuna take sana risk, hasa pale tukitaka kufanikisha mambo yetu.
Nadhani hiyo sasa ni kwa sababu ya kutafuta, yani huwa tunataka kupata kwa urahisi. Kwa nini afikirie kwenda labda kuiba, asifikirie kwenda kutafuta labda ajira fulani ambayo atawekeza kidogo kidogo.
Ngoja nikwambie, unajua maisha sasa hivi, maisha sasa hivi ndio maana ujana wa 2000 kuja huku sio ujana wa 90 na ngapi, kwa sababu mimi niseme tu wewe ujana wa 90 na ngapi alikuwa hapo kwenye pressure.
Ndio.
Sasa wewe pressure, matukio yenyewe kwanza yenyewe ni taarifa habari yenyewe ni mpaka mkae mkusanye ndio upate habari. Kwanza ilikuwa access yenyewe kupata habari hiyo sio kirahisi rahisi.
Sio kirahisi.
Umeona? Kwa walikuwa wako kwenye pressure. Ukija kwa sasa hivi kijana yuko kwenye pressure sana, kwa sababu ukipita Huku huku kwenye mitandaoni unakuja kumuona kuna kijana ana umri wako, ana gari kali, ana nyumba nzuri, ana hela. Kuna kijana unamuona ana umri wako anafanya kitu fulani. Sasa kuna mtu unaona, mbona kama anachelewa? Ndio maana sasa muda mwingine unasema no way out. Mimi hapa
Na hiyo
inayonihitaji labda ni milioni 5.
ndio
Bwana, mimi nitafanya vyovyote nipate milioni 5, mambo yaendelee. Tuna take risk kwa sababu pressure. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo unajua vijana sasa hivi tupo kwenye pressure sana kutokana na ukiangalia wanaosema sana watu ambao ujana wao walikuwa 90 98, kwa sababu hawakuwa kwenye pressure sana, kwa sababu wale hawakuwa kwenye pressure, ndio maana mtu anaweza kuchukua jembe akaanza kulima bustani, akaanza kunini, no pressure, kwa sababu yeye anaangalia watu pale kijijini, kwa sababu ilikuwa tota kumove kijiji hichi kwenda sehemu nyingine ilikuwa ni kazi. Lakini sasa leo hii ukiangalia kama kijana, tupo kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu unaona mambo yote ya dunia. Ukiangalia kama uko Marekani unaona ndo vijana wenzako wanakuwa matajiri kwa na umri mdogo sana, sio wachezaji, sio nini. Kwa hivyo pale ndio vinasababisha vijana wanafanya hivyo. Lakini labda sisi tuseme kuna mchongo ambao vijana unaweza ukafanya. Sasa labda hapa tuweke, kuna mchongo ambao vijana unaweza ukafanya alafu mwisho wa siku ikakutengenezea pesa sana. Kwa mfano, inabidi tukubali sehemu kimoja, wazo lako ndio mtaji wako wa kwanza.
ndio
Wazo lako ulionalo ndio mtaji wa kwanza.
ndo mtaji wako wa kwanza.
Kwa sasa hapo sasa ndo tunakuja sasa.
Ndio
Utanielewa kwa nini nasema betting sio mbaya. Tukija wazo lako ndo mtaji wa kwanza. Wazo langu ni kufuga kuku au wazo langu ni kufanya kitu fulani.
Fulani
Okay, haunaanza kile kitu labda. Hapo unajua maisha sasa hivi yamerahisisha eh? Kwa sababu ukiingia Google bro, kuna biashara utaibuni leo uandike pale jinsi ya kufanya biashara hii, uwe ndo wewe tu duniani umeifikiria wewe, hapana. Unaikuta pale ipo.
ipo
Ukiingia pale unaipata, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maana sasa tukija wazo ndo mtaji wako wa kwanza.
kwanza.
Lazima uwe na wazo. Ukiwa na wazo ndo unaweza kufanya. Kwa hiyo kama mimi nikiwa na wazo, no matter, unaweza kuona mtu na beti.
Ndio,
Sasa hivyo sometime na take risk, mambo hayaendi vizuri, hayaendi vizuri, hayaendi vizuri. Lakini siku nika win, nitaenda kwenye ile wazo langu. Sasa na hapo kwenye wazo ndo mtaji wako wa kwanza, na kuongezea kitu kimoja.
ndio,
Kuna nani moja sikumbuki nilisoma wapi. Mimi napenda sana kufuatilia kusoma soma quotation, nakwambia kwamba a future of believer. Inasema it within their mouths, kitu kama hicho.
yaani
Kwa kwamba ndoto ama malengo ya mtu anayeamini yapo mdomoni, the way unavyoongea.
anayeamini,
Ndio maana kuna watu wengine hicho kitu kama umekutana nacho, mimi nishakuona nao kana au jamaa bwana anaanzaga vitu haviwezi kutokea. Au jamaa mbona hawezi, anaanza vitu vya kufanya shingafu, baadaye unamwona amefanya au ishakutokea.
yaani kwenye mazingira makubwa, hasa kimfano kwa watu ambao wamekulia labda tuseme kanda ya kaskazini, kuna imani moja huwa tunajengewa na wazee kuhusu masuala ya kifedha kwamba inatakiwa uwe na malengo makubwa sana ya pesa, ili siku ukipata pesa nyingi uliweke kwenye yale malengo yako ambayo ulikuwa nayo kabla hujaipata hiyo pesa. Hiyo inasaidia sana sehemu gani? Kwa mfano labda wewe una malengo yako tuseme ya kununua labda pikipiki au wazi labda kufanya biashara ya milioni 20, milioni 15 na kuendelea. Ikatokea siku umeipata hata tuseme milioni 30, yani fedha ambayo unaweza ukamiliki pikipiki hata 40. Ukinunua pikipiki moja, kwa sababu ndio yalikuwa malengo yako, una relax hivyo.
Relax. Relax.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tuwe na malengo makubwa. Yani hizo kauli za vijana kuwa wanaambiana unawaza kitu ambacho hakiwezi kutokea sio nzuri. Inabidi tuwe na malengo makubwa ili tunapofanikiwa kupata kitu ambacho kinaweza kutufikia.